Naam, mashabiki wa Simba wamekutana hapa kata Chiwata na lengo kubwa ambalo wametuita Masasi One Online TV ni kuja kuhakikisha wanatuambia kuna miradi ambayo wanaikabidhi katika jamii. Ikiwa leo ni kilele cha Simba Day. Mimi ni Love Saidi na nipo hapa kwa ajili tuungane na hawa viongozi wetu ambao wametuita hapa watuambie kiundani zaidi. Mambo habari.
Safi safi.
Majina?
Majina naitwa Haruni Kawajika, ni kiongozi wa wanachama wa Simba Sports Club kata ya Chiwata, na leo hii tuko hapa kuja kukabidhi mradi wa maji kwa uongozi wa kata, kwa maana ya kwamba tunakwenda kuhitimisha kilele cha Simba Day.
Naam.
Sisi sehemu ya furaha yetu siku ya leo tumeona tuwatue wanafunzi wetu ndoo kichwani.
Labda kwa nini mliamua kuleta hapa na labda sio maeneo mengine?
Tuliamua kuleta eneo hili kwa sababu ni eneo ambalo lina mkusanyiko wa watoto ambao sisi tunaamini kwamba hilo ndio taifa la kesho. Kwa hiyo hakika kuwakabidhi wao mradi huu ni sehemu sahihi.
Naitwa Xavier Milanzi, ni shabiki nguli wa Simba hapa Katani Chiwata. Mradi huu wa maji ulikuja kama wazo wakati tunaendelea na juma hili la Simba Day, kwa mashabiki wote kuona umuhimu wa kufanya kitu kwa jamii ambacho ni muhimu. Awali tulipokaa na tukaona kwamba kushabikia tu au kushangilia hii Simba Day kwa kukaa tu na kula na kunywa sisi wenyewe pasipo jamii kunufaika, tukaona hiyo sasa tumeifanya hiyo miaka mingi na sasa imetosha. Awamu hii tukasema tufanye kitu ambacho kitaonekana kwa jamii. Kwa awali ilikuwa maji, kuna option ziko mbili, maji yafikishwe kule upande wa maabara ambako mradi huo ulikuwa unagharimu takriban kama 400,000 na kama tungefikisha kule maabara ya shule 480,000 hivi. Lakini option ya pili ni kufikisha hapa maeneo ya majikoni ambao ulikuwa mradi huu unagharimu takriban kama shilingi 300,000. Kutokana na muda na namna tulivyokuwa tumepambana, tukaona basi sio haba hata tukifikisha hapa maji maeneo ya jikoni ambapo ni karibu kabisa na hizi shughuli za mapishi kwa wale ambao wanaishi hapa shuleni zinafanyika, lakini sio hivyo tu kwa wanafunzi wetu kuwa karibu na haya maji. Na hatimaye tunawashukuru mashabiki wale ambao tuliungana bega kwa bega kwa michango yao yote, na hatimaye hivi leo tarehe 6 hii tunauzindua huu mradi.
Naitwa Faith Lawrence Amili, ni kiongozi wa chakula shule ya sekondari Chiwata. Kiukweli nimefurahi kuona juhudi za wanasimba kutuletea maji Chiwata, maanake hatukutegemea kama tutaletewa maji karibuni hii au kwa miezi. Ila wanasimba wamefanya karibia takriban kama siku 4 au 5 mpaka kwa leo ametuletea maji shuleni kwetu. Kwa hiyo tunafurahi sana. Hakuna mwanafunzi ambaye hajafurahi jambo, kila mtu afurahi kiukweli.
Jina naitwa Bernard Layo Mwawa, ni head boy wa shule ya sekondari Chiwata. Kufuatia na juhudi hizi ambazo zimefanywa na washabiki wa Simba wa kata ya Chiwata kutuletea maji katika shule yetu, tunasema kwamba tumefurahishwa sana kwa sababu hapo awali wanafunzi walikuwa wanapata shida wanapokuja shuleni, wanabeba mifagio, madaftari na mandoo ya maji kichwani. Sometimes ilikuwa muda mwingine wanavunja vipindi kwa sababu maji yalikuwa yameisha, wanatakiwa wakafate maji. Ila kwa juhudi hizi ambazo wamezifanya wanasimba za kutuletea maji hapa shuleni kwetu, tunasema asante sana, kwa sababu wanafunzi watasoma kwa amani na watakuwa na uhakika wa kupata maji safi na salama ya bomba ambayo wametuletea wanasimba.
Yes.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Maulid Hussein Chima, ndio mkuu wa shule ya sekondari Chiwata.
Labda furaha yako ikoje baada ya wanasimba kukuletea mradi wa maji hapa shuleni kwako?
Kwa ujumla nina furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa sana kwa sababu hapa maji yalikuwa ni changamoto, na wanafunzi wetu mara nyingi walikuwa wakifika asubuhi, mkono wa kushoto anabeba fagio, kwenye begi mgongoni anabeba begi na daftari, kushoto anabeba kuni, lakini kichwani wana ndoo. Lakini nina uhakika kwamba hadi kuanzia leo hii hawa watoto hawatabeba tena ndoo kutoka nyumbani, bali maji watakuwa wanachota. Wanasimba kwa juhudi ambazo wamezifanya, kwa sababu ilikuwa si kazi rahisi katika utekelezaji wa hili, na tunasema kwamba Mnapokuwa na mkusanyiko kama huu, swala kubwa ni kusaidia vitu ambavyo ni tangible. Vitu tangible ni vile ambavyo vinashikika kiasi kwamba hata mtu anaviona kwamba ile ni alama yetu sisi tumeiweka.
Asante.
Ni tofauti na kuchanga fedha na kula ubwabwa alafu ikaonekana ule ubwabwa hauwezi kunufaisha kwa chochote. Lakini vitu ambavyo tunasema, kwa mfano huu mradi wa maji ambao leo umekabidhiwa kwetu sisi, ni vitu ambavyo sisi tunayatumia. Tukiondoka kuna wengine watakuja. Hawa wanafunzi leo wanaotumia haya maji, kuna wengine watakuja watatumia haya maji na kizazi kijacho. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawapongeza kwa kile ambacho wamekifanya, na wasiishie hapa tu. Kuna taasisi nyingi ambazo zimezungukwa na kata hii, nazo zina changamoto mbalimbali. Kuna upungufu wa madawati na vitu vingine. Si vibaya hata wakienda shule za msingi kwa mwakani pia wakachongesha hata madawati wakaandika, bwana, hii ni kwa hisani ya wanasimba kata ya Chiwata. Kwa hiyo niwapongeze kwamba hiki walichokifanya ni cha umuhimu mkubwa kwa kusaidia jamii yetu ya kata ya Chiwata, lakini pia hata kwa kizazi kinachofuata. Mimi niwashukuru sana katika hili.
Mradi huu tunaukabidhi rasmi kwa uongozi wa kata ya Chiwata, kwa mheshimiwa diwani wa kata ya Chiwata. Kwa hiyo ninaomba kuanzia sasa tunakabidhi mradi huu rasmi.
Naam, Mheshimiwa Diwani.
Naam.
Habari.
Nzuri bwana.
Simba wameukabidhi mradi, lakini watu wananiambia wewe sio mwana Simba bwana, wewe ni mwananchi.
Mimi ni Cosmo.
Wewe?
Mimi Cosmo.
Naam. Sawa, tuambie umepokea huu mradi, una lipi la kuzungumza?
Hakika naomba ni wapongeze Simba kutoka katika kata hii ya Chiwata
Asante. Asante.
kwa ubunifu wao mkubwa walioufanya wa kuwapatia vijana tunaowaleta hapa kwa ajili ya kuendelea. Nina hakika hawataisahau Simba katika maisha yao yote baada ya kuwapa huduma bora kabisa ya maji. Naomba mkuu wa shule, ukiupata mradi huu hakikisha umedumu. Pamoja na mkuu wa shule kudumisha huu mradi, lakini niliona niwaongezee kwa ubunifu kidogo ndugu zangu wa Simba.
Ndio.
Maji haya kuna wakati pia yatakuwa yanaongezeka, yanamwagika kidogo. Ingependeza wana Simba mkawa na alama nyingine ya ziada, nayo ni kupanda mti wa matunda.
Sawa.
Kwenye shule hii wamejitahidi sana shule kupanda miti mingi sana, lakini miti yao yote ni ya kutengeneza madawati. Sasa watoto pia wanahitaji mti wa matunda. Kwa hiyo kuanzia sasa tuanze kupanda mti wa matunda, na shule muendelee kuongeza mingine ili mtengeneze na madawati na vijana wapate matunda ambayo yatawasaidia kwa afya yao. Asanteni sana.
Sawa. Tumesikia.
Hiyo haipingwi hiyo.